Ni lazima tujue kuwa tumeingia katika chama ambacho sisi kwanza tumeingia kwa mapenzi. Yaani tumeingia kwa kujitolea kwa sababu sisi tumezaliwa katika itikadi na imani za chama hiki. Hatujaingia kwa matarajio kuwa kwamba tunaweza kulipwa au kupata posho kupitia chama hiki. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, kila kizazi ambacho kimewahi kupita katika karne hii kilikuwa kina misheni yake. Kina Mwalimu Nyerere, kina Kwame Nkrumah, kina Thomas Sankara, wao walikuwa na misheni yao. Misheni yao kubwa ilikuwa ni kupambana na mkoloni, kuhakikisha kuwa wanamkimbiza katika taifa letu. Wao walipigana na mkoloni wakiwa wanamuona. Sisi tumekuta taifa tayari limeshakombolewa, taifa hili ni huru. Ipi misheni yetu sisi kama vijana wa karne hii ya 2021? Ipi misheni yetu? Misheni iliyojaa wasomi, misheni ambayo kila kitu kinahitaji ni lazima umjue fulani ili uende. Ipi ni misheni yetu sisi? Tuepuke sana kuingia katika mifumo ya kulalamika, yani kuingia katika mifumo ya kutumika bila sababu. Tujue sisi misheni yetu ni ipi. Na watu ambao hawafahamu mission tulionao katika karne ya 2021, naomba niwakumbushe na ili pia niikumbushe nafsi yangu kuwa mission tulionao sisi sasa hivi ni kupambana na uchumi. Economic Freedom Fighter ndio mission yetu. Sisi mission yetu sisi hatuwezi kulitoa taifa lilikotoka kama walivyofanya waasisi wetu wa chama hiki. Sisi tunatakiwa tuwaonyeshe wazee wetu na wazazi wetu kuwa tunaweza kuwatoa katika hali ngumu walizonazo na kuwaweka katika hali nzuri. Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana wenzangu, tujitahidi kujishinda ili tushinde. Yaani ukijishinda ni lazima ushinde. Lakini ukikubali kushindwa, maana yake utatumika mpaka mwisho wa maisha yako. Ukiweza kujishinda hautatumiwa na magenge ya watu ambao wako mtaani kila siku wanatafuta nafasi ambazo hatuamini kuwa kwamba wanaweza kutuvusha. Ukiweza kujishinda, ukijishinda hutapokea 10,000 kwa ajili ya kumchafua Dr. Cherehani au Profesa Kishimba au Alhaji Idi Kassim Idi. Hauwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana wenzangu, tujishinde na tutambue misheni yetu sisi ni tunapopata nafasi kama hii ya leo. Amesema katibu wetu ni nini tunachokitaka kama vijana wa karne hii, kama vijana wa sasa, vijana wa leo, ni nini tunachokitaka? Tunayo mambo mengi sana tunatamani kuyafikia, lakini haya mambo yanahitaji mahusiano kati yetu sisi na serikali na viongozi ambao wameaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Ili waweze kutushika mkono na kutusaidia, ni lazima na sisi tuonekane kuwa ni watu ambao tunaweza kuwasemea kwenye maeneo yetu. Katibu wangu kasema vizuri, lengo letu sisi ni nini? Mission yetu sisi ni nini? Tunayo mambo mengi ambayo tuliyaongea kwenye baraza lililopita, lakini hatukuyatekeleza kwa sababu baadhi ya wenzetu hawakuweza kujishinda. Hawakuweza kujishinda, wamekubali kutumika, na ikafikia stage watu ambao wanaweza kutusaidia wakawa na mashaka na sisi. Jumuiya yetu inakwenda ingia kwenye mashaka mengi kwa sababu sisi tumeshindwa kujua nini tunapaswa kufanya. Tunasikia mambo pale Msalala yanapoenda, tunasikia Ushetu, tunasikia hapa kama mjini. Hii sio hadhi ya vijana, wala sio haiba yetu sisi kama vijana, wala sio sifa yetu sisi kama vijana. Yaani tunayofanya leo ni mambo yanayotakiwa kufanywa na wazee waliopita muda mrefu sana. Kwa hiyo ombi langu kwa vijana wenzangu, tukipata nafasi ya kukaa na wakubwa, tusiwe kama kondoo. Nimemaliza kusema na baadhi ya wenzangu, tusiishi kama kondoo, yaani kichwa kiko chini, hatujui tunaenda wapi. Tukikutana na wakubwa kama hivi, tuseme kama alivyosema katibu wetu, tuwaeleze kuwa mission yetu ni nini, tunataka kufanya nini kwenye maeneo wanaotuongoza sisi, wanaweza kutufungulia fursa zipi. Tunamwona Dr. Cherehani ni mkulima, hapa kuna vijana ni wakulima, tumwambie sisi tunatamani kulima, aidha ni mtu mmoja mmoja au kwa makundi, kuwa tunatamani kulima au ninatamani kulima, nipite wapi, niende wapi, ili kesho tukisimama tuweze kusimama kwa miguu yetu miwili. Tunaposema kwamba tunaenda kupambana na siasa za 2024, twende tukasimame na kianzio. Nikimfuata Dr. Cherehani nikamwambia naomba uniunge mkono, mimi nina shilingi 500,000 hii hapa. Hawezi kuwa mzito kwa kuongeza milioni 2 au milioni 5. Anaona kuwa kwamba wewe uko serious na kile unachoenda kupambania. Lakini ukienda tu umevaa jezi ya CCM, haya ni mashati yanapatikana humo masokoni. Ukienda umevaa tu ukasema mimi ni mwana CCM naomba uniunge mkono, si kweli, itakuwa ni vigumu sana na utaona kwamba viongozi wetu hawawezi kutuunga mkono. Mimi niwaombe sana Ombe sana sisi wote tulioko hapa, wengi wao sisi tunafanya kazi zetu wenyewe, lakini tukirudi, jukumu letu wote sisi tuliomo ndani ni kukusaidia chama, sio chama kitusaidie. Vijana wengi wana imani kuwa chama kinapaswa kutusaidia sisi. Hapana, sisi tukikisaidia chama, chama nacho kitatusaidia. Bila kukisaidia chama, chama tutakiangusha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!